Ama mmoja ngoje kidogo. Huyo nini atangoja kweli? Wa university ndakana aende. University ndakana form 3 huyu kisirani huyu ndiye angengoja kidogo. Hawa watu ukiharakisha kumlipia atatumwa tu nyumbani. Si hasira ya kupigana na watu kwa shule ni hao. Alitoa wapi hiyo damu hiyo? Mtoto kidogo tu atampiga mtu, ametoa mtu damu. Mzazi unaitwa. Na umelipa fees. Tuma nyumbani, kaa nyumbani wiki moja. Halafu kuja na mzazi. Mimi niko na time ya kwenda kwa shule kila saa, kila saa, kila saa. Hii tamu unapata tamu kama in short. Mtoto anaenda kupigana kwa shule huko. Toa wengine damu. Mzazi ninaitwa. Kujibu maswali ile hata inihusu. Ah. Saa hii yani watoto wa saa hii wangejua ikifika wakati yao ya kupata watoto, ili mtu apate hata mtoto mmoja tu, kwa sababu saa hii niko nimeshikwa hapo, nimeshikamana, kwa sababu saa hii watoto nne secondary, university, nini, hakuna kukula hapa nyumbani, kila mtu ananitegemea, kila mtu ananitegemea. I wish wangeti ni term 3 my headmaster na ma principal, ma directors waache watoto wasome, kwa sababu watu wakiwafukuza mtu anatoa wapi? Niuze ng'ombe. Ai, na hiyo ng'ombe ndio tunategemea. Na huyu msichana naye mwenye alioleka huyu, kwani watu ya huko kwao hawawezi kuona wamekaa na mtoto ya mtu, walete hata nini, walete hata ng'ombe mbili. Utachukua msichana ya mtu na ukae naye bure miaka yote na amewazalia watoto. Sasa itakuwa faida ilikuwa ni kama hata siwezi kupata kitu kutoka kwake. Wanakaa na mtoto ya mtu, wanamzalisha, anawapikia huko, alafu anaendeleza huko, anapeleka faida yote huko. Si watu wakae waone huyu mzee ako na watoto wanataka school fees, waleta na ng'ombe mbili, nikiuza ng'ombe mbili watoto watasoma. Hawa watoto yao wanasoma huko, msichana wangu anakaa nao, kuna faida yote inaenda huko, maziwa yote iko huko. Mimi huku ni nani? Wanasema wacha hakae. Watu wengine hawajui. Laana zingine si ati tuna ni ya kutema mate. Laana ingine tu ni wewe mwenyewe unajitafutia na kushika tu, na inashika mpaka watoto wako, mpaka generation yako. Wacha sisi wasee tutembelee koti moja na longi moja kwa mwaka. Nyinyi huko mkikaa vizuri na watoto ya watu. Wengine hawajali, wanasema ni haki ya mzee, ni haki yake. Haki yako, na ukilipia school fees unaenda kwa shule unapigana, unarudi unapigwa suspension. Haki yako iko wapi hapo? Na haki yangu kama mzazi. Haki yangu kama mzazi iko wapi? Who takes care? Nani anapigania rights zangu kama mzazi? Sasa nitabaki bure bure bure. Hata mtu utamlipia university na atarudi hapa. Tumeona mtoto hapa kama mtoto ya daktari hapa, si amerudi? Si ako hapa. Alifanya kozi ya miaka 5. Daktari alienda akaomba maloni kila kitu. Mpaka kwa Mashailok. Akauza gari, akauza kila kitu. Akauza shamba mpaka ikabaki mlango. Mtoto akasoma 5 years amerudi hapa. Sio alisomea kozi gani ya nini? Kozi ile ndakana tu afanye sijui kazi wapi. Sasa mzazi hata hauna matumaini, hauna hata nini. Yaani kama mzazi hata hauna Hauna monini, kuna moral, hakuna motisha. We are not being nini motivated as parents. Wazazi, we are not being motivated kwamba mtoto akisoma. Sasa tukufe tu kama wazazi, then tukamuliwe. Mtoto unakuja na anakutolea macho hapo tena, anasungukia hapo tena kama chui, anataka kukula tena ile mama ameniandalia hapo. Nataka mtu akienda university atoke huko, atoke huko, aende, sirudi hapa, narudi hapa nini? Narudi hapa nini? Saa zingine mnaonanga wazazi wanapiga mtoto, piga mtoto ni kama anataka uua, si makosa yake. Frustration. And no one, hakuna mtu anajali mzazi, hakuna. Gusa mtoto kidogo nasikia, oh, Bill of Rights, nini, child rights, international human rights child. Oh, si nini, organization for child protection. Wapi organization for parent protection?